Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamhusu bidada wa kuitwa Tanasha Donna Oketch, mama yake na Naseeb Junior. Sasa kwa wale mashabiki wa Tanasha, kuna kitu fulani ambacho Tanasha anahitaji kuwaletea. Ninazungumzia wimbo mpya ambao atautoa unakwenda kwa jina la Jojo, ambao ameshirikiana na Magix Enga kutoka pale nchini Kenya. Magix Enga ni producer ambaye amekuwa akifanya vizuri kama umefuatilia baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akifanya, lakini mbali na kuwa producer ni msanii wa muziki, amekuwa akiimba. Mbali tu na kuproduce, kutengeneza ngoma, ila pia amekuwa akiimba, na ukipita huko YouTube au katika Instagram page yake utaona baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akifanya, na imani mtakuwa mnamfahamu. Miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma kuna tukio ambalo alifanya Watanzania wengi wakaweza kumjua baada ya kuweza kumuingilia Harmonize kwa namna nyingine. Kwa hiyo tusiingie sana kwa Magix Enga, tuzungumzie issue yake na Tanasha. Kuna ngoma ambayo inaitwa Jojo na Magix ameishare kupitia Instagram page yake pamoja na Insta story yake, akawa anapost pale, ameposti baadhi ya viclip katika Instagram page yake. Kuna nyingine walikuwa Tanasha ameenda katika studio yake iliyoko pale Nairobi nchini Kenya, akawa anasema kwamba yupo na Magix Enga, kuna kitu wanakipika nini na nini, watu wakasema okay, acha tusubiri itakuwaje. Lakini video nyingine akaja kuishare mwenyewe producer Magix Enga akaposti akasema kwamba tunakupikia kitu inaitwa Jojo pamoja na Tanasha. Ukisikiliza pale chini kwenye background kwa kuna kama tumistari fulani tunapita pita pale, kwa hiyo inaonekana kwamba ni kitu kizuri sana ambacho tunaletewa, inaitwa Jojo. Tunafahamu kwamba Tanasha na ngoma kadhaa ambazo ameshatoa. Alianza na Radio, akaja akatoa Lavi na Mbosso, baada pale amekuja kutoa Gere akiwa na Diamond Platnumz, inakuwa ngoma ya 4. Kwa hiyo inaonekana hii ngoma ya 5 itakuwa ni hiyo Jojo. So sijafahamu kwamba itakuwa katika ile extended play yake EP au hii itakuwa amepewa bonus na Magix Enga au ni ngoma ya Magix Enga, bado haijafahamika, lakini wametupostia kutuambia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Tanasha na Magix Enga kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Watu mbalimbali wameweza kwenda kucomment pale kwa Magix Enga kusema kwamba oh, umeamua kumproducia Tanasha ngoma. Sasa anashindwa kuelewa kwa nini Watanzania wanashindwa kuipokea ngoma hivyo. Jamani, hebu pokeeni ngoma. Mimi naamini katika utendaji wa Magix Enga, naamini katika uimbaji wa Tanasha. I think ngoma itakuwa kali, itakuwa nzuri na ni kitu fulani ambacho kitafanya vizuri pia sokoni. Kubwa zaidi tu ni sisi walaji kuweza kupokea na kumsupport wifi yetu katika mziki ambao atautoa. Ukitazama alikotoka Tanasha katika ngoma ya kwanza ya Radio ambayo alimshirikisha Barak Jacuzzi na mpaka hii ambayo atakuja kutoa akiwa na Magix Enga inaitwa Jojo, na imani kuna kitu kikubwa ambacho tutakuwa umekiona. Tanasha anakuwa kimziki, Tanasha anafanya vizuri. Ukiangalia ngoma yake ya kwanza kaja kuangalia Gere ambayo ametoa na baba wa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, kuna kitu utakiona katika utofauti mkubwa sana. Baada ya kutoa ile Lavina Mbosso, watu wengi walianza kusema kwamba Tanasha ana change, Tanasha anaenda anafanyia marekebisho katika zile sehemu ambazo watu wamekuwa wakisema anakosea. After hapo akaja kutoa Gere akiwa na baba wa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, imekuwa nzuri sana, kila kona inaimbwa. Yani Gere imekuwa ngoma fulani ambayo kiukweli binafsi mimi niliipenda toka siku ya kwanza nilipoletea story, nikasema Diamond Platnumz ni mtu ambaye hajawahi kukosea. Kwa hiyo tutazungumza, tutaenda mbele, tutarudi nyuma, huo utaweka lake, lakini tukubali tukatae, Diamond Platnumz amempika Tanasha. Tumemjua Tanasha hakiwa hajui kuimba, hakiwa hajawahi kutoa ngoma hata moja, lakini baada ya kumjua Diamond Platnumz tukaanza kusikiliza ngoma zake na zimekuwa ni zenye kukubalika. Definitely huko nyuma aliwahi kuimba, lakini ngoma zake hazikuwahi kuhit, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba aliwahi kutoa ngoma lakini hazikuwahi kuhit. Tuliona ile Radio ili hit, Lavika hit, Gere ndo usiseme, amehusika mle Chibu Babalao, ngoma imekuwa tamu sana. Kwa hiyo wacha tuone kwa upande wa hiyo Jojo ambayo inakuja akiwa na Magix Enga itakuwaje. Kwa hiyo tukae mkao wa kula kusubiri kile ambacho kitakuja. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Tanasha kuondoka kwa Diamond Platnumz kurudi kwao, alafu anakuja kutoa ngoma ita hit au itakuwa imedhorota. Mimi sijui kwa upande wako wewe una maoni gani, lakini kubwa zaidi tuzungumzie kazi yake ambayo anaitoa. Mambo ya Tanasha na Diamond Platnumz yameshakuwa mengi sana, lakini kwa sasa hivi wameamua kustick katika kazi. Tunaona Tanasha ameamua kustick katika kazi na anatoa ngoma, lakini ameendelea kutoa zile maneno zake kupitia Insta story yake. Ameendelea kuzungumza ukipitia Insta story zake, ukisoma kuna vitu fulani sana ambavyo unaendelea kuviona vinaendelea katika Insta story ya Tanasha, na moja kwa moja vinaonekana kama vile vinalenga upande wa pili. Watu wengine wamekuwa wakizungumza, wanasema akitoa ngoma haiwezi kuhit kwa sababu ya producer, oh, ile ngoma ya Gere Imeproduciwa na Raiza, sijui imekuwaje, watu wamekuwa wakizungumza maneno yao, lakini mimi naamini katika uwezo wa Magix Enga. Aliproduce ngoma ya Dundaing The King Kaka pamoja na yeye, ni ngoma ambayo ilikuwa ya The King Kaka ambayo Magix Enga pia alitupia mistari yake mle ndani. Tuzungumze ukweli, Dundaing imekuwa ni ngoma fulani kubwa, si tu kwa Kenya, hata Tanzania. Ukienda club watu wanaipiga. Ni ngoma fulani ambayo actually hata mwanzoni nilipoisikiliza sikuwahi kujua kama ameproduce yule producer ambaye ukimuona kwa ile appearance yake unaweza ukamchukulia kawaida. Unajua, kwa wale watu ambao wamezoea kuchukulia wenzao poa, ukimwangalia Magix Enga kwa mara ya kwanza unaona huyu ndo ameproduce. Unakuja kuambia kwamba ndo ameproduce ngoma ya Dundaing ya The King Kaka ambayo mle ndani pia amesikika, unaona yes, ni producer fulani mkali, na ni ngoma nyingi za wasanii wa pale Kenya ameziproduce yeye. Tunakumbuka kwamba mwaka jana Magix Enga aliingia katika mtafaruku na Harmonize baada ya Harmonize kusample beat yake ile ya Uno. Sasa angalia Uno ilivyotamu, angalia Uno ilivyokali, ikidunda tu mwenyewe unainuka. Rayvanny mwenyewe alisema salute, Uno ni ngoma tamu. Kila mmoja anakuambia Uno ni ngoma tamu. Kwa nini ukamshushe point Magix Enga kama Jojo itakuwa mbaya? And I think mimi kwa upande wangu na believe kwamba Jojo itakuwa ngoma fulani nzuri, naenda kwa ngoma fulani tamu, kwa sababu Tanasha kiukweli anaenda anabadilika. Wacha tuone itakuwaje. Juma Lokole pamoja na Aristote, mzee wa kukakalisha vikao, wao wanasema kwamba Tanasha akitoa ngoma haiwezi kufanya vizuri kule YouTube kwa sababu aliyemtengeneza ndiye atakayemshusha. Nikasema hapana, we Juma Lokole wewe, kwa nini mnazungumza hivyo? Point kubwa ambao wanazungumza Juma Lokole na Aristote, kwa sababu tunafahamu ni team Diamond Platnumz na wamekuwa wakimsupport Tanasha since alipoanza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na kwa sasa wameanza kumzungumzia vibaya. Wanasema kwamba Tanasha alitengenezwa na Diamond Platnumz kwenye muziki, kwa hiyo kama ameachana na Diamond Platnumz basi ataharibika, ngoma yake haitofanya vizuri kwa sababu Diamond Platnumz hajahusika katika ile ngoma, au tu hatoweza kutia mkono wake wa baraka mle ndani. Na Juma akaenda mbali akasema kama producer tu mwenyewe aliyeproduce ngoma anakula chipsi, je, hiyo ngoma itakuwaje? Kwa hiyo anasema haiwezi kuwa tamu, haiwezi kuwa nzuri, lakini wacha tuone itakuwaje. Unajua hawa ni team Diamond Platnumz, lazima wazungumze yao kwa sababu wameachwa. Kuna mtu mmoja alicomment hivyo akasema, ah, Tanasha si amewaacha, unadhani watamzungumzia vizuri? Lakini wanasema kwamba eti ngoma haiwezi kufanya vizuri kule YouTube, haiwezi kufikisha masaa kama ambavyo Gere ilifikisha masaa machache sana toka ilivyokuwa uploaded katika YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba ile ni YouTube channel ya Diamond Platnumz, not ya Tanasha, na ndio maana Diamond Platnumz ana subscribers wengi, kwa hiyo lazima hata wale viewers wawe wengi, si ndio? Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje, lakini Juma anasema haiwezi kufanya vizuri, tayari hakuna mkono wa baraka wa Diamond Platnumz. Lakini amezungumzia kuhusiana na Tanasha, kitendo ambacho alikifanya kumblock mama Diamond Platnumz, anasema ni utovu wa nidhamu. Huwezi kumblock mama mkwe wako katika mitandao. Kama alikosea, alistahili amfuate mama azungumze naye, amwambie mama umekosea hivi na hivi. Kwa hiyo hata Aristote anaunga mkono, anasema ule ni utovu wa nidhamu, huwezi kumblock mama katika mitandao kisa amekukosea kwa namna moja ama nyingine. Alistahili ajishushe, akazungumze na mama, ajue wapi wamekosea. Akatolea mfano akasema Zari ni mwanamke mwenye akili sana, kwa sababu Zari hakuweza kumnunia mama mkwe wake hata alipoachana na Baba T, lakini aliendelea kumpigia simu, aliendelea kupigiana simu, na hata mpaka leo wao wanaona kama ikitokea basi Zari anaweza karudi, ingawa anasema kwamba kuna kitu cha Diamond Platnumz kipya kabisa, mwanadada fulani ambaye ana sura fulani hivi kama ya Rabika Labik, ingawa wanamfananisha na mwanadada ambaye anaitwa Shedi Boo. Huyo mdada niliwahi kumuona akiwa na dimples, lakini pia aliwahi kuja kwenye concept fulani hivi waliandaga Wasafi, aliwahi kuja. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amehamia kwa mtoto fulani, sijui wa Kisomali, sijui wa Kiarabu, mimi na hatuelewi, lakini yote ni yote, wacha tuone. Umetazama kionjo cha ngoma ya Tanasha na Magix Enga, una kitu gani cha kushauri katika hilo? Dropisha comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakia siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.